Habari za saizi Watanzania wote pioneer, maana kifupi cha pioneer hawa ni Pi wapenyaji, na Tanzania pia wapo Pi wapenyaji. Kwa hiyo naomba kuelekeza kutumia hii Pi Fiat Currency Converter. Namna ya kuitumia kwa kawaida kabisa unatakiwa ingie kwenye select fiat currency, utabonyeza hapo, utatafuta country. Country ni nchi yako iliyopo. Kama tunavyoona hizi zote hizi ni nchi, hizi ni nchi. Kwa hiyo kwa maana hiyo unaitafuta Tanzania. Jitahidi sana uitafute Tanzania. Nadhani watakuwa wameandika T shillings Tanzania shillings. Kwa hiyo utaiclick hivyo itasoma. Sasa hapo utakuwa tayari umesha select country ama utakuwa umeshaweka nchi yako ama umeshachagua. Kipengele kitakachofuata upande wa kulia wa simu yako, value ya Pi moja kwa Tanzania, pesa za Tanzania ni milioni 700, ni milioni 787 100 laki moja, milioni 787,178,153.220 212. Sasa tuangalie kwa Tanzania tunapotaka kufanya barter trade kama sasa hivi watu wanauziana vitu. Kwa mfano watu wanaohitaji simu, wanaohitaji nguo, wanaohitaji mchele, wanaohitaji maharage, wanaohitaji labda kitu chochote. Kuna watu pia wamejitokeza, wataanza kuuza magari yao ama watauza kila vitu, kwa sababu Pi ni utility token. Pi ni sarafu ya matumizi ya kila siku ya mwanadamu. Kwa hiyo tunapo select country, kwa chini yake kuna kiasi. Kwa mfano unanunua bidhaa yenye thamani ya 20,000 na ngapi? Ya 25,000. Unaandika sasa 25,000 hivi. Ukiandika 25,000 unapata Pi moja ni sawasawa na 0.00003176. Hii ndo 25,000 za Kitanzania. Je, kwa nini Pi imekuwa na thamani kubwa kiasi hiki? Na ni vyema kuamini ama sio vyema kuamini? Haya ni machaguo ambayo watu wameyawekeza, lakini uhakika ni kwamba Pi ina thamani kubwa sana. Pi inakimbiliwa na mataifa makubwa sana. Pi ina community ya watu walio hai mpaka sasa hivi ambao wapo kwenye mradi jua, mvua, giza, mwanga, watu milioni 40 ambao tayari. Lakini wanatueleza kwamba Pi is a new digital currency develop alafu by Stanford PhD wish over. Wanakwambia kabisa na wanakwambia Pi ina watu milioni 40, milioni 40 ambao wako active. Nikisema mvua na jua, yani wao hata kama waambie nini, wapo kwenye Pi na wameshaona uhakika wa Pi kuweza kuwafanikisha. Lakini nikisema jua au mvua, maana yake jua na mvua, kuna muda jua likipiga kwamba kuna muda wanapitia changamoto, ama kuna mvua ikinyesha kuna muda wanapata tumaini, kwa sababu chanzo cha mvua huwa kinaleta uhai. Kwa maji ni uhai. Kwa hiyo kipindi cha mvua unakuta wanapitia changamoto, wanakata tamaa na nini na nini, lakini kuna kipindi pia cha nini cha mvua ambapo sasa kila mmoja anapata matumaini baada ya kuanza kulima. Kama sasa tunavyolima kila mmoja anapata tumaini, labda bei ya vyakula vilikuwa juu, anatamani sasa anawishi baadaye chakula kitakuwa na bei ndogo sana, kwa sababu watu wengi watakuwa wamelima. Lakini hivyo hivyo anatamani amiliki kiasi kadhaa cha tani cha chakula. Na wanakwambia kwamba memba hawa hawapo katika nchi moja.
Maana yake wamekuandikia worldwide. Kwa maana hiyo watu wote hawa milioni 40 wanapatikana kwenye nchi zaidi ya 200. Nchi zaidi ya 200. Kwa hiyo ni namna gani imeona ukubwa wa sarafu hii. Lakini hivyo hivyo naomba nitoe maelezo kidogo. Pi moja kwa thamani ya dola Marekani inakadiriwa kuwa na dola 314,159. Na sarafu hii ya Pi Network kwa price hii ni price moja kubwa ambayo tayari imechaguliwa huko duniani mpaka sasa watu wanaitumia katika country walizopo ama nchi walizopo. Kwa hiyo tayari miamala imeshaanza kufanyika, transaction zinasoma ndani ya blockchain. Kuna watu wanauza majumba yao wanapata Pi ngapi, dola ngapi. Kuna watu wanauza magari, kuna watu wana hivyo yani. Kwa sasa nchi nyingi zipo katika kukimbizana, zinakimbizana sana kuikimbilia Pi kwa sababu Pi imekuja na mfumo wa kitofauti kabisa kama ilivyozoelekwa kwenye sarafu fiche ambazo zilikuwepo alimaarufu kama Bitcoin, Ethereum, Cardano na coin zingine zote. Sarafu hizi hazijawahi kuwa na mfumo ambao wa kumtambua mtumiaji wake, lakini Pi tayari inawatambua wachimbaji wake na wamiliki wa Pi. Kwa maana unapoingia katika Pi lazima ujisajili kwanza, kawaida utengeneze username yako, lakini baada ya hapo utachimba siku kadhaa, watakuletea document ambayo itakuelekeza wewe uweke taarifa zako za msingi kwa kufata maelekezo. Aidha maelekezo hayo watakutaka uweke National ID. National ID ni kitambulisho cha taifa, ama watakutaka uweke driving license. Driving license ni kitambulisho cha udereva, watu waliopewa mamlaka kuendesha vyombo vya moto. Lakini pia watakutaka uweke passport ama pasi ya kusafiria. Kwa hiyo utachagua moja ya hizo vitambulisho ulichonacho ndo utakachokitumia kati ya hivyo vitatu. Kwa hiyo tunaposema Pi Global Consensus Value tunamaanisha GCV ya dola 314,000. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye anaanza sasa kufanya barter trade kama tulivyohasiwa ama tulivyotangaziwa duniani, watu wote katika nchi zao wenye uwezo wa kuintegrate ama wa kuwa na biashara waanze kufanya barter trade kipindi hichi cha roadmap mwezi wa 12 2023, na zoezi hili litafanyika ndani ya siku kadhaa tu kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 11. Kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 11. Lakini hivyo hivyo baada ya hapo hizi zitakuwa ni barter trade locally, so international, ambazo zitachukua kama siku sita, ambazo zitachukua kama siku sita. Kwa hiyo baada ya hapo tutakaa siku kadhaa kama nadhani wiki moja karibia wiki mbili, tutaenda kwenye mwelekeo wa barter trade ya international. Barter trade ya international itaanza tarehe 25 mwezi wa 12. Itaanza mwezi wa 12 tarehe 25. Kwa hiyo tunaposema barter trade international kwa Mtanzania aliyopo ndani ya nchi yake ama mwananchi yoyote aliyopo ndani ya nchi yake aliyepata bahati Pi zake 15, 20 au 100 zikahamia kwenye wallet yake akapata available balance, basi huyo atakuwa na uwezo wa kununua bidhaa kutoka mataifa ya wenzetu, kwa maana huko USA, China na sehemu yoyote ile. Na bidhaa hizi zinapatikana bidhaa za aina zote. Kwa hiyo watu wasije wakafikiri labda ni mchezo, labda tutauziana hivi vitu vidogo vidogo tu. Hili jambo liko serious mno, liko serious mno. Kufikia tarehe 25 kutakuwa na uzinduzi wa barter trade ambayo itakuwa international barter trade, na watu watanunua bidhaa, watanunua magari, watapelekewa katika nchi zao, na gharama za usafirishaji basi watafanya hivyo hivyo kama inavyoelezewa au inavyokadiriwa, watu watalipa kwa Pi. Japokuwa haijawa official, haijatangazwa official, ila kufika tarehe 20 25 watakuwa wameshatoa mrejesho namna gani watu wanaweza wakaagiza bidhaa zao. Kwa sasa wapo katika michakato, wapo katika kufanya harakati, na hivyo hivyo pia ikumbukwe kwenye Pi tayari mabenki duniani ya nchi mbalimbali yamesha integrate ama yameshajiunga na ICO 2022. ICO 2022 ni teknolojia ya hali ya juu sana, ambayo teknolojia hii benki yoyote inapoenda kujiunga na teknolojia hii moja kwa moja itakuwa imeenda kujiunga na cryptocurrency ama fedha za kidigitali. Kama inavyokadiriwa kufika mwaka 2025-26 duniani kote hakutokuwa na pesa tena ya makaratasi, watu tutatumia digital money, kwa maana hizi fedha za kwenye simu ama M-Pesa na fedha zingine za cryptocurrency ambazo kila nchi itakuwa imewakilisha kwa maana ya CBDC. Kama mliwahi kusikia tangazo, serikali inazungumzia CBDC ama Benki Kuu Tanzania na benki zingine huko duniani zikielezea ukubwa wa CBDC. Hii ndiyo maana ya maandalizi ambayo yanaenda kutokea kuanza 2024 mpaka 2025 hadi 26. Kwa hiyo tambueni kwamba dunia inaenda kwa kasi na mabadiliko yanakuwa kila siku. Hii pia sio official kwamba ishatangazwa, mimi nachukua nafasi ya kutangaza, hapana. Ila ninachotaka kuambia mnapaswa kujiandaa tu. Tunajiandaa na mambo mengi tayari yameshatokea na serikali watakuja kuwatangazia kila mmoja, kwa sababu tayari wameshatuhasi kutoka mwaka 2021. Tujiandae tu. Na wakaiomba pia na serikali ya Samia mwezi wa sita, ilikuwa mwezi wa sita tarehe 3, aliomba Benki Kuu rais wetu watu waanze kujiandaa. Hivyo basi mchakato unaenda mpera mpera sana. Nikitazama mambo yanakuwa ni makubwa. Nadhani tumeweza kuona nchi yetu tayari imeshawakilisha CBDC, tayari imesha integrate na ICO 2022, 2022. Kwa hiyo ni moja ya nchi ambayo inaenda kukua kwa kasi kwa sababu tayari inatambua uwepo wa wanateknolojia na wanaharakati wa mapinduzi ya nne ya kiviwanda. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo yanavyokaa. Kwa hiyo nilikuwa naeleza namna gani watu wanavyofanya barter trade na hawajui namna gani wanaweza kukadiria kiwango cha bidhaa zao, basi wanaweza wakaingia wakatumia hiko Pi Fiat Converter ama Pi Fiat Currency Converter, wakaitumia ikaweza kuwasaidia kujua namna gani wanaweza kutumiana hizo Pi. Basi mi naomba nishie hapo, lakini jambo jingine la msingi ambalo unatakiwa kutambua, hii ipo kwa ajili ya pioneer wote. Tunatakiwa kuipambania kwa sababu ni jukumu letu. Tumeanza harakati muda mrefu sana, hatimaye sasa mambo yanaenda kupendeza, na baada ya Open Mainnet roadmap tayari nadhani sio muda mrefu itaweza kuzungumziwa kwa upana zaidi baada ya International Barter Trade.
Alafu kitakachofuata kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6 ya mambo yatakuwa ni hoti, kila mmoja ajiandae tu, ajiandae tu kwa nafasi yake alionayo, jiandae tu kwa sababu haya ni madini ambayo yameanza kuadimika. Tuko mwishoni, tuko mwishoni, na kipindi hiki ni kipindi muhimu cha kudhihirisha kuwa tayari tupo awareness. Tuna support moja kwa moja. Basi mimi niwatakie siku njema, siku ya Jumapili. Mungu awabariki sana kwa sababu ni siku ya kuchota baraka. Mungu awasimamie, Mungu awatie nguvu. Tuendelee na kuwa na subira, tuendelee kuwa na mapambano ya kila siku ya kutafuta ugali huku tukiwa tuna sapoti GCV ama kirefu chake Global Consensus Value. Asanteni sana na mchana mwema. Asante.